Ndipo ninajua wewe ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mthibitisha, hapo ndipo nilipojifunza kuwa ni Baba. Wakati wa Ayubu ulipo mkamilisha, hapo ndipo ninajua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Peke yako nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, tena ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Kama ulivyoruhusu aibu ije kwangu, ndivyo uruhusu heshima inifuate. Kama ulivyoruhusu magonjwa yaje kwangu, ndivyo uruhusu uzima unifuate. Kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, hakuna anayeweza kutoroka kipindi chako. Wewe ni mwalimu, wewe ni mwalimu, hakuna anayeweza kukwepa darasa lako. Wewe ni jaji, wewe ni jaji, una hukumu kwa haki. Wewe ni jaji, wewe ni jaji, nimekujua hivi leo, nimekujua wewe ni jaji, wewe mtetezi, wewe mtetezi. Hivi leo nimekujua wewe mtetezi. Tunapoumizwa na watesi, nimekuona mimi leo, nimekujua wewe mtetezi. Kama ulivyoruhusu aibu ije kwangu, ndivyo uruhusu heshima inifuate. Kama ulivyoruhusu magonjwa yaje kwangu, ndivyo uruhusu uzima unifuate. Kama ulivyoruhusu aibu ije kwangu, ndivyo uruhusu heshima inifuate. Wakati wa Hezekia alipokuita hukunyamaza, ni wewe Baba uliye mhurumia.
Huyu amefia ba? Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashangaa nyumba za wageni zimejaa misi. Kwa nini? Taarifa za habari hakuna maneno. Nashangaa huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa inzi aliye kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaloliacha ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara watumie akili wamsaidie. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki bila sababu, tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki wasio na hatia kwa sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma, iko wapi huruma? Huruma, huruma haipo tena. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Maana moyo wa mwanadamu sasa umekunja ngumi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Abuneri, Umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Baada ya Sauli kufa, Abuneri alirudi kwa Daudi. Alipotengeneza na Daudi, akasahau Yoabu anakumbuka kifo alichomuua nduguye Asaheli wakati wa vita. Yoabu akamuua Abuneri. Abuneri hakutambua hilo. Yeye alipotengeneza na Daudi akajua maadui wamekwisha. Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atusaidie. Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atuhurumie. Nyakati hizi tulizo nazo, alama za nyakati zinaonyesha wanadamu wamechoka suru, wanaona mwamuzi kuwa ni kifo. Wajue adui ulio nao, jihadhari nao marafiki. Sio kila kicheko kinamaanisha furaha, wengine wakichukia ucheka sana. Sio kila kicheko kinamaanisha upendo, wengine wanataka wakusogeze tu, wengine wanataka wakuweke karibu ili iwe sababu ya kutoa roho yako. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia. Abuneri, Abuneri, umekufaje Abneri? Abuneri, Abuneri, Daudi alilia.
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na Kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifarume, Esta akiwa ni malkia, ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele ya malkia, akamwambia Esta, mama, naomba sikia, ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Esta alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Esta kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfalume akasimama akamtazama malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Esta kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Esta kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na Hamani. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu mje na Hamani. Esta kwa maombolezo, Wakiendelea na maombi. Oh, Hamani kwa kusikia sauti ya Malkia wo akapata sifa. Oh, Hamani kwa kusikia ombi la Malkia wo akajua mapendelewa. Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, karibu mje. Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, mje na Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akauliza swali tena, naomba sema tena. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akamuuliza Esta tena, naomba sema lolote. Esta kwa machozi akamwambia, e baba yangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui yangu mtesi, naye ni Hamani. Esta kwa machozi akamwambia, e Bwana wangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui wangu mtesi, naye ni Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia kwa ghadhabu, akageuka akamtazama Hamani akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi wako. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi. Tazama adui yetu Shetani anatupiga vita. Tazama huduma tulizo nazo zinapopiga vita, lengo lake haribu vilivyo ndani yetu, lengo lake haribu ule mwili wa Yesu. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Jehova, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, oh Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Jireh, Masia. Naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Oh, naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Oh, anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Jehova Shammah, Jehova, Zetu. Mtazame amani wetu anayechafua. Mtazame amani wa sasa anayechafua habari zetu. Mtazame amani wa sasa anayechafua. Hey, Jehova Shama, hey, Jehova, hey, Jehova Jireh, hey, Jireh, hey, this guy, hey, this guy, hey, Shaddai, Jireh, hey, Masia, hey, Mungu wangu, hey, Mungu wangu, hey, Mungu wangu, hey, Masia, hey, Rirera, na, hey, Rirera, hey, Rirera. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Ghafula nikishinda hili, mara naona lile. Ghafula nikishinda hili Baba, mara naona lingine. Mbele yangu Baba, naona mlima mkubwa, nashindwa kuendelea. E Masia, adui zangu Baba wameinuka sana, wanawinda roho yangu mchana na usiku. Mbele yangu Baba, naona mlima mkubwa, oh, nashindwa kuendelea mbele. E Masia, adui zangu Baba wameinuka sana, wanawinda roho yangu mchana na usiku. Majaribu yamekuwa ni teso la moyo wangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa msiba moyoni mwangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Mbele yangu Baba, naona mlima mkubwa, nashindwa kuendelea. E Masia, Mwenzangu. Oh, Masia, ni wewe Mungu unayestahili sifa. Hakika Mungu, ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu, wala Mungu hubadiliki kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Wewe Mungu unajua historia ya mwanadamu. Wewe Mungu unajua ukweli wa maisha yangu. Hakika nimekuona Mungu ukinipigania mbele za maadui. Ninajua Mungu ya kwamba ni wewe uliyeniita. Ninajua Mungu ya kwamba ni wewe uliyenichagua. Ninajua Mungu ya kwamba ndiye uliyeniona. Tazama maneno ya adui zangu, tazama vinywa vya watesi wangu, tazama wanaoinuka kwa ajili ya kuipiga huduma yangu. Hey, Shaddai Jehova, ninapaza sauti kwako Mungu, wewe uliyenichagua nikiwa niko mbali Mungu, wewe unaijua historia ya maisha yangu, wewe unaijua siri ya moyo wangu. Ni nani aliye kama wewe Mungu, unayejua moyo wa mwanadamu, unayejua siri za wanadamu? Basi Mungu, ninaomba jidhihirishe katika maisha yangu. Tazama Mungu, wengine wanafunga na kuomba kwa ajili ya huduma hii. Tazama Mungu, wengine wanafunga na kuomba pia kwa ajili ya kupinga huduma hii, lakini ninajua Mungu ni wewe uliyeniita, lakini ninajua Mungu ni wewe uliyenichagua. Ninajua nitasimama katika neno moja, ya kwamba wewe bado ni baba yangu, ya kwamba wewe bado ni mtetezi wangu. Pigana na watesi wangu, pigana na adui zangu, pigana na wanaonipiga kwa siri. Mungu, ninaomba Mungu wapate kujua ya kwamba wewe ndiye uliyeniita. Tazama Mungu, vikao vinavyofanyika kwa siri ambavyo vinafanyika na yule mwovu Jehova. Sema na moyo, sema na mioyo ya adui zangu. Asante Jehova Nisi, asante El Shaddai, asante Tiskani, Mungu uliye mwema. Hakika Mungu, ninajua ninataka Bwana wakuone kwa macho, wakuone ya kwamba wewe Mungu ndiye uliyenichagua. Niinue Baba mbele ya watesi wangu, wakumbushe ya kwamba umeniita wewe, wala sikuitwa na mwanadamu.
Hakuna mtawala mbaya kama Ahabu. Hakuna mtawala mbaya kama Ahabu. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, Israeli walitenda Mungu dhambi. Israeli waligeukia njia mbaya. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, alitokea nabii jina lake Eliya. Taifa lile mtenda Mungu, hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Eliya. Eliya akachukia dhambi, akaua manabii wa Baali wote. Alianza na manabii 100 wa Baali, Moto toka mbinguni uliwaramba manabii wa Baali wote. Eliya hakuishia. Walipoendelea kutenda dhambi tena, Eliya alisimamisha mvua. Taifa lile lilimwogopa Mungu wa Eliya. Eliya alishusha moto toka mbinguni. Eliya alisimamisha mvua. Eliya wakamwogopa Mungu watu wale. Ilifika wakati Eliya akasema waitwe manabii wote 450 na ijulikane upo Mungu unayeishi, na ijulikane upo Mungu unayeishi. Kama Baali ni Mungu, basi leo tutamwabudu, na kama Mungu yupo, basi leo nitajua. Ahabu, Ahabu. Wakajikusanya mabahari wote 450, wakaandaa sadaka yao ya kuteketezwa. Eliya akawaambia, iteni Mungu, lakini Mungu Baali hakushuka tena. Eliya akamwambia, mwamsheni. Mungu wa Baali hakuamka. Baali hakuamka na wala hakuwasaidia. Baali hakushuka na wala hakuwasaidia. Eliya akasimama tena, akaandaa sadaka yake, akawaambia, leteni hata maji, sadaka yangu imwagiliwe. Akajipiga kifua chake, na ujulikane Mungu wa Eliya. Moto kutoka mbinguni ulishuka, ulibeba sadaka ya Eliya, kila kitu. Moto kutoka mbinguni ulishuka, ulibeba sadaka ya Eliya, kila kitu. Wale miungu ya Baali wote walitetemeka. Eliya aliwaua wote, hawakuweza kumsogelea. Yezebeli akatuma mjumbe, nenda kamwambie Eliya, kesho majira kama haya roho ya Eliya itakuwa mikononi mwangu. Kesho majira kama haya roho ya Eliya itakuwa mikononi mwangu. Maneno ya Yezebeli yalimnyima usingizi. Maneno ya Yezebeli yalimuharibia siku. Eliya ati ya Yezebeli. Ahabu. Ahabu.
Yawezekana upo mtu uliyefanya miujiza mingi, sauti za adui zimesikika tena, wanatabiri huwezi shinda, na mimi leo nakutabiria, tawala leo, kibali unacho. Mimi leo nakutabiria, maneno ya adui zako yasikunyime usingizi, maneno ya adui zako yasikuharibie siku, maneno ya adui zako yasikunyime usingizi, maneno ya adui zako yasikuharibie siku. Elia alishusha moto toka mbinguni, Elia alisimamisha mvua, Elia wakamwogopa Mungu watu wale, na ijulikane upo Mungu unayeishi, na ijulikane upo Mungu unayeishi. Alikuwepo baba jina lake Tupa Tupa, hebu ngoja leo sikia nikwambie. Alikuwa tajiri tena mwenye sura nzuri, kila aliyemwona alijua mambo sawa. Mzee Tupa Tupa alipoona wadada, kila aliyemwona alijua amepona. Mambo yake yalikuwa ni hivi, hebu ngoja leo sikia nikwambie. Mtoto mzuri Marikia, Marikia, mrembo kama wewe unatembea chini, mimi nikikuoa nitakununulia ndege uifanye kama daladala, itakwenda kupeleka Ubungo tu Kariakoo, wakati mwingine Masaki. Nitaifanya dunia iwe kijiji kidogo kwako. Tupa Tupa siku moja alilewa, aliona taa mbili zinakuja. Siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya kwa mzee Tupa Tupa. Aliona taa mbili zinakuja mbele, alijua bila shaka hawa ni madereva wa bodaboda wa kwetu wanashindana. Jamani, kumbe hakuwa dereva wa bodaboda, ila lilikuwa ni gari la kubeba mchanga, yani lori. Yule dereva wa lori alijitahidi kumkwepa, lakini kwa kuwa mzee Tupa Tupa alikuwa amelewa, akaendelea kusimama katikati ya barabara akitaka kuwaonyesha wale vijana kwamba yeye ni mwanaume na ni kizito wa eneo hili. Dereva wa lori alijitahidi kukwepa, lakini ilishindikana. Mzee Tupa Tupa aligongwa akapoteza fahamu pale pale. Malaika akatokea akamuuliza mzee Tupa Tupa, kuna njia mbili mbele yako, unataka kwenda wapi? Mzee Tupa Tupa alikuwa mwanadini, neno alilosema nataka kwenda mbinguni. Yule mtu akacheka sana, akamwambia roho siku nzuri, mbinguni.
Akasema, mimi ni beautiful na ni handsome. Nikikamata mke wa mtu lazima sahau ndoa yake, na nikikamata mume wa mtu lazima sahau familia yake. Hayo ni maneno ambayo alijinadi siku hiyo shetani. Akasema tena shetani, huko duniani watu wanasema wewe una roho mbaya. Shetani akasema hapana, ningekuwa na roho mbaya mimi, walevi wangekuwa naweza kununulia na makreti ya bia. Tena mimi ningekuwa na roho mbaya, machangu wangekuwa naweza kushea mabwana. Ningekuwa na roho mbaya, wavuta sigara wangekuwa naweza kupeana vipisi barabarani. Mimi ni mkarimu bwana, naweza kukupa kreti la bia lakini nikakunyima kibaba cha unga. Kwa kweli siku hiyo shetani alijieleza maelezo mazuri yaliyomfurahisha Tupatupa. Malaika akamwambia, mzee Tupatupa, muda umekwisha, sasa twende mbinguni. Alipofika kule akakuta malaika wao wanaimba tena wanasujudu. Mzee Tupatupa alipofika mbinguni, kweli mbinguni kulikuwa kunavutia. Alipotazama mbele yake akaona malaika, akaona na kundi kubwa la watu wanaimba wanasujudu, wanaimba wanasujudu. Alipoendelea kuangalia akaona wote wana sura moja, jambo ambalo lilimkwaza sana mzee Tupatupa, kwa kuwa kupenda mazingira yale. Maana yeye mzee Tupatupa alijua akifika mbinguni ataona wanawake wazuri, lakini haikuwa hivyo. Aliona wote wana sura moja, alishindwa kuwatofautisha. Alipoangalia upande mwingine, labda aone kinywaji chochote au starehe zozote, aliona kule hakuna starehe yoyote zaidi ya kuimba na kuabudu, ndiyo kazi iliyoko mbinguni. Mzee Tupatupa alipoangalia pembeni akamwona mtu, akamuuliza, samahani, eti wewe ndio Yesu? Akamwambia, aswa, mimi ndio Yesu. Tazama mikono yangu alama za misumari, tazama ubavu wangu ni alama ya mkuki. Mzee Tupatupa hakupenda mazingira yale. Yesu alikuwa hana maneno mengi kama shetani. Akamwita malaika akasema, samahani malaika, leta tu hicho kitabu cha wageni nisaini, kama huku hata nako nimewahi kufika, mimi nirudishe tu jehanamu. Basi mzee Tupatupa kasaini kitabu cha wageni. Mimi mwenyewe mzee Tupatupa kwa hiari yangu nimeamua kwenda jehanamu nikiwa na akili timamu. Basi kitabu kikajifunga, lifti ikatokea mbele yake, akajikuta yuko jehanamu. Bwana we, alichokikuta jehanamu mzee Tupatupa si cha kawaida. Aliona jehanamu unawaka moto mkubwa. Mzee Tupatupa akamwambia malaika, hapana, nataka unilete kule uliko nileta mwanzo. Malaika akamwambia, nilikokuleta mwanzo ndio huku. Tupatupa akasema, hapana, jana kulikuwa kuna starehe, jana kulikuwa kuna wanawake wazuri. Malaika akamwambia, kumbe ukujua, jana ilikuwa ni siku ya kampeni ndugu yangu. Yule mtu akakasirika, akasema, hapana, basi mimi sitaki huku jehanamu, nipeleke mbinguni. Akiwa anakataa kushuka kwenye ziwa la moto, akatokea sasa shetani akiwa na mapembe halisi, kinywa chake kinadondosha damu za wanadamu. Akasema hapana. Sauti ikasikika kutoka kwenye moto, akamwambia, sikiliza mzee Tupatupa, mimi ndiyo bwana shetani, nikikukopesha deni utalipa hata kama utachelewa kudaiwa. Mzee Tupatupa alilia akasema, jamani, kumbe sikujua, nilikuwa niko kwenye kampeni. Unajua ndugu yangu, wewe unanisikiliza, kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kampeni. Wagombea ni Mungu na shetani. Hatuwezi sasa kukuuliza wewe unamwakilisha mgombea gani. Matendo yako yanamwakilisha mgombea wako. Ukimuona kaka anawinda wanafunzi, jua ni shetani anafanya kampeni. Ukimuona Hivi leo tuko kwenye kampeni. Mungu na shetani wanafanya kampeni. Kumbe hivi leo tuko kwenye kampeni. Mungu na shetani wanafanya kampeni. Kumbe hivi leo tuko kwenye kampeni. Mungu na shetani wanafanya kampeni.
Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Ghafula nikishinda hili, mara naona lile. Ghafula nikishinda hili Baba, mara naona lingine. Mbele yangu Baba, naona mlima mkubwa, nashindwa kuendelea mbele. Masia, adui zangu Baba wameinuka sana, wanawinda roho yangu mchana na usiku. Mbele yangu Baba naona mlima mkubwa, nashindwa kuendelea mbele. Masia, adui zangu Baba wameinuka sana, wanawinda roho yangu mchana na usiku. Majaribu yamekuwa ni teso la moyo wangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Majaribu yamekuwa msiba moyoni mwangu. E Baba, nisaidie, nitie nguvu. Mbele yangu Baba naona mlima mkubwa, Yangu. Hakika nimekuona Mungu ukinipigania mbele za maadui. Ninajua Mungu ya kwamba ni wewe uliyeniita. Ninajua Mungu ya kwamba ni wewe uliyenichagua. Ninajua Mungu ya kwamba ndiye uliyeniona. Tazama maneno ya adui zangu, tazama vinywa vya watesi wangu, tazama wanaoinuka kwa ajili ya kuipinga huduma yangu. Hey, Shaddai Jehova, ninapaza sauti kwako Mungu, wewe uliyenichagua nikiwa niko mbali Mungu, wewe unaijua historia ya maisha yangu, wewe unaijua siri ya moyo wangu. Ni nani aliye kama wewe Mungu, unayejua moyo wa mwanadamu, unayejua siri za wanadamu? Basi Mungu, ninaomba jidhihirishe katika maisha yangu. Tazama Mungu, wengine wanafunga na kuomba kwa ajili ya huduma hii. Tazama Mungu, wengine wanafunga na kuomba pia kwa ajili ya kupinga huduma hii, lakini ninajua Mungu ni wewe uliyeniita, lakini ninajua Mungu ni wewe uliyenichagua. Ninajua nitasimama katika neno moja, ya kwamba wewe bado ni baba yangu, ya kwamba wewe bado ni mtetezi wangu. Pigana na watesi wangu, pigana na adui zangu, pigana na wanaonipiga kwa siri. Mungu, ninaomba Mungu wapate kujua ya kwamba wewe ndiye uliyeniita. Tazama Mungu, vikao vinavyofanyika kwa siri ambavyo vinafanyika na yule mwovu Jehova. Sema na moyo, sema na mioyo ya adui zangu. Asante Jehova Nisi, asante El Shaddai, asante Tsidkenu, Mungu uliye mwema. Hakika Mungu, ninajua ninataka Bwana wakuone kwa macho, wakuone ya kwamba wewe Mungu ndiye uliyenichagua. Niinue Baba mbele ya watesi wangu, wakumbushe ya kwamba umeniita wewe, wala sikuitwa na mwanadamu.
Maisha ya shida, mbona unaishi maisha ya dhiki? Kila ukifanya hivi, kila ukigusa kile, unaona hatari. Kila ukishika hiki, unaona huzuni. Unahisi dunia inakudharau, unahisi dunia inakubeza, unahisi dunia inakubeza. Unakwenda ofisini kwako sikia, unakwenda ofisini kwako sikia, unakuta barua iko mezani kwako ikikwambia tunakupa masaa, umekwisha fukuzwa kazi, kosa hulijui, sababu huijui. Unajaribu kupeleleza kwa wenzio, unajaribu kupeleleza kwa rafiki zako, wanaanza kucheka wakikudharau, wanaanza kubeza tena, ukiwaona wanaanza kucheka wakikudharau, wanaanza kusema wakikushutumu. Anakwambia hukulijua hilo, mbona wengi tulishajua tangu hapo. Unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakuchukia, unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakuzomea. Lile duka unalotegemea, lile duka unalotegemea nalo limeungua. Unapigiwa simu, duka limeungua. Kwa macho unashituka, gari imepata ajali, tena la mkopo, gari imepata ajali, pesa hujamaliza, unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakuchukia, unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakudharau. Marafiki wa dunia hii, marafiki wa dunia hii, ndugu yangu hawana neno kweli, ndugu yangu wao sio wa kweli. Mwenzio nilipogundua siri, mwenzio nilipogundua siri, Yesu ndiye faraja ya kweli, Yesu ndiye rafiki wa kweli. Oh, haujagundua hey, haujashituka mwenzenu, nimegundua mwenzenu, nimegundua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu kuwa ni Bwana, ni kumwamini huyu Yesu kuwa ni Bwana. Siri ya mafanikio, siri ya mafanikio, kumwamini huyu Yesu kuwa ni Bwana, kumwamini huyu Yesu kuwa ni Bwana. Maisha ya dunia mama, elimu za dunia mama, zina mwisho wake, zina mwisho wake. Neno la Mungu ni faraja Hazipo tena, kudharauriwa hakumo tena. Acha dunia ikuzomee, acha wanadamu wakuzomee, lakini siri ya mafanikio ni Yesu mama. Mbona unahisi dunia inakuzomea? Mbona unahisi dunia inakudharau? Unatamani dunia eti kumeze, unatamani dunia eti kupoteze. Oh, nimegundua nimegundua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu Bwana, kumwamini huyu Yesu Bwana. Wenze, nimegundua mwenzenu, nimegundua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu Bwana, kumwamini huyu Yesu Bwana. Usihisi dunia inakuzomea, usihisi dunia inakudharau, usihisi dunia inakuzomea, usihisi dunia inakudharau, usihisi dunia inakuzomea, usitamani kufa, Yesu anaweza. Nguo alimvua, nguo alimvua, nguo alimvua, nguo alimvua. Mwanadamu alipoasi mbele zako, mwanadamu alipoasi mbele zako, Mungu wa huruma ulimhurumia, Mungu wa huruma ulimhurumia, ulimtoa Yesu kwa gharama kubwa, ulimtoa Yesu kwa gharama kubwa. Oh, nguo alimvua, nguo alimvua, misumari alipigwa, oh, mijeledi alipigwa. Alipopigwa mijeledi ilitoka na nyama, maumivu makali yeye aliyapata. Neno la Mungu linasema Kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake umepona ukimwi. Kwa kupigwa kwake umepona kansa. Kwa kupigwa kwa Yesu kansa wanapona. Amen, sema yeye. Amen, sema yeye. Ndugu yangu, Mungu si mwanadamu ataseme uongo. Na kama Mungu akiahidi jambo ni lazima atalitekeleza. Ni kuamini na kusimama katika neno. Kama Mungu asingeweza kuponya ukimwi, angeandika kwenye neno lake kwamba ninaponya magonjwa yote isipokuwa ukimwi. Kwa nini Mtanzania ufe? Ikiwa mapepo yanakemewa yanapona, basi hata ukimwi Mungu anaweza kuponya. Kama Musa alivyowaambia Wanaisraeli, tazameni yule nyoka wa shaba mtapona. Na mimi ninakutamkia, simama katika neno, umekwisha kupona kwa jina la Yesu. Alipopigwa mjeledi, nyama zilimtoka. Alipochomwa mkuki, damu na maji vilitoka. Kwa msamaha huo ushindi tumepata. Kwa msamaha huo uzima tumepata. Kwa msamaha huo uzima tumepata. Maana nguo alimvua, mijeledi ilipigwa, wala hautakufa. Ni lazima Watanzania, swali ni kujiuliza, ndugu zangu wapendwa, swali ni kujiuliza, kama wasomi wameshindwa, Mungu ameshinda. Maana nguo alimvua. Usiogope majibu ya daktari. Hayo ni majibu ya daktari, wala sio ya Mungu. Kwa kuwa umetangaziwa uponyaji, kwa kupigwa kwake umepona. Aibu yako ilikuwa juu yake. Sio ni sababu ya kulalamika na kwa nini ufe. Leo hii nakutangazia uponyaji. Ukisha kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako, umekwisha kupona. Usitende dhambi tena. Msamaha tumepata, uzima tumepata, maana nguo alimvua, nguo alimvua, misumari alipigwa, taji ya miiba alivikwa. Ule msumari ndio ushindi wako, na ule msumari ndio uzima wako. Ile damu na maji inakausha ukimwi, ile damu na maji ndio inaponya. Nguo alimvua, nguo alimvua. Wewe unayesikia sauti hii, haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi watu wanasema namna gani, wengine wanangojea kwamba utakufa, lakini nakwambia hautakufa, ili usimulie wema wa Bwana. Kama Yesu alivuliwa nguo, basi zile aibu zako Baba amezibeba. Amini leo, mwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hautakufa, utaishi, kwa sababu utasimama katika neno. Mwambie Bwana Yesu unatosha. Amini leo hii, wala usisikie vipimo vya daktari. Sasa ni zamu ya Mungu kujitukuza. Ni wakati wa Yesu kuinuliwa, ni wakati wa Yesu kutukuzwa.
Wenye ukoma, Bwana aliyewaponya wenye ukoma. Ndugu yangu Mtanzania, hatutakufa, tutaishi ili tusimulie makuu ya Mungu. Kwa kupigwa kwako Yesu, msamaha tumepata. Kwa kupigwa kwako Yesu, Tanzania tumepona. Kwa kupigwa kwako Yesu, Afrika tumepona. Nguo walimvua, laana ya ukimwi haipo tena. Kumbuka Musa aliwaambia Wanaisraeli, tazameni nyoka wa shaba, mtakapona mtapona. Kumbuka Musa aliwaambia Wanaisraeli, mtazame nyoka wa shaba, ni wote mtapona. Mwekari aje Joshua akanikane n'isyo lyake. Mwekari aje Joshua atorane n'ingamu jake. Mwebabwetu aje Joshua akanikane n'isyo lyake. Mwekisu aje Joshua atorane n'ingamu jake. Jehova, Jehova Tata, Jehova, bandulindumbura tyabo. Jehova, Jehova Tata, Jehova, bandulindumbura tyabo. Bapoke, bapoke Baba, bapoke, babombe pakabombo kako, bapoke, bapoke Baba, bapoke, babombe pakabombo kako, Jehova.